Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson awasili Ukraine huku juhudi za kidiplomasia zikiendelea ili kumaliza mzozo unaoendelea. Mwaka mmoja baada ya matumizi yake kusimamishwa kufuatia ajali mbaya, shirika la ndege la Ethiopia limeanza upya safari za ndege aina ya Boeing 737 Max. Dr. Tulia Atkinson Mwansasu apitishwa kuwa spika wa bunge la Tanzania. Wagombea wengine wanasemaje?
Jisikia vizuri kwa sababu si niliwaomba. Kwa hiyo niliowaomba wao wameona kuwa mimi sasa hivi sifai hata kupata kula moja, lakini naamini mwakani nitapata kula 100.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Katika matamshi yake ya kwanza kwa umma kwa wiki kadhaa kuhusu hali ya Ukraine, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema mapendekezo yake ya usalama yamepuuzwa. Moscow na Washington zimekuwa zikibadilishana mapendekezo kufuatia madai ya Urusi ya dhamana ya usalama na kusitishwa kwa upanuzi wa NATO. Lakini Putin anasema madai yake hayajatimizwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ametangaza leo kuwa wanajeshi wa nchi hiyo watapata wanajeshi wengine 100,000 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Lakini pia alisema hakuna sababu ya kuwa na hofu. Moscow imeendelea kukataa uvamizi wowote. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kwa njia ya simu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema Bwana Blinken aliitaka Urusi kuondoa mara moja wanajeshi na vifaa vyake kwenye mipaka ya Ukraine na kuitaka Urusi kufuata njia ya kidiplomasia. Ambwene Mwamwaja anaarifu.
Ukiachana na mvutano wa kijeshi katika mpaka wa Ukraine, kuna hatua zilizofikiwa kufikia muafaka imefanywa. Marekani imedai kuwasilishwa kwa barua kutoka kwa Urusi inayoshughulikia mapendekezo yao ya kupunguzwa kasi. Hapo awali, uhasama wa wazi ulitokea mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku Marekani na Urusi zikishutumu hila za nchi nyingine. Hakuna upande uliotaka kushindwa.
Vitisho vya uvamizi kwenye mpaka wa Ukraine ndio kwenye mpaka wake ni vya uchochezi.
Kwanza kabisa wao wenyewe wanachochea mivutano na maneno na wanachochea mwendelezo wake.
Tutakuwa makini, wepesi na wenye umoja iwapo Urusi itaivamia zaidi Ukraine.
Unataka itokee? Unasubiri itokee?
Kinyume na awali, kinachoonekana hakina muafaka. Huko Marekani, ikulu ya White House imekuwa ikishikilia kuwa ina uthibitisho kwamba Urusi iko tayari kushambulia.
Sio maneno tu, unaona maelezo muhimu ambayo tumekuwa tukiweka hapa, ikiwa ni pamoja na zaidi ya askari 100,000 kwenye mipaka ya Ukraine.
Mpango wao wa sasa wa kusitisha vikwazo vya kiuchumi kwa kile wanachokiita wasomi wa Urusi. Mkakati huo wa kuzuia unaakisiwa nchini Uingereza, waziri wa mambo ya nje Liz Truss akisema vikwazo vingi vinatayarishwa.
Mpira upo kwenye uwanja wa Urusi. Ingawa tumedhamiria kuharakisha juhudi hizi, tunafanya hivyo tukiwa na msimamo thabiti. Tunafanikisha mazungumzo na vizuizi.
Mbali na vita vya maneno, matayarisho ya vita yanaendelea ardhini, huku ulimwengu ukitazama kuona kama hofu za magharibi zitakuwa na ukweli. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uingereza, Marekani na Kanada wametangaza vikwazo vipya dhidi ya Myanmar, zamu hii dhidi ya maafisa wakuu katika mahakama waliohusika katika kushtakiwa kwa kiongozi aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi. Karibu watu 9,000 wamezuiliwa na viongozi wa kijeshi waliofanya mapinduzi. Ni mwaka mmoja tangu mapinduzi hayo, na watu wachache wamekuwa wakikiuka mamlaka za kijeshi na kufanya maandamano mitaani. Umoja wa Mataifa unasema unahitaji zaidi ya milioni 800 kukabiliana na janga la kibinadamu.
Makampuni makubwa ya mafuta ya kutoka China na Ufaransa yamesaini mpango wa dola bilioni 10 kujenga bomba la mafuta la kilomita 1500 kutoka Uganda hadi Bahari Hindi. Bomba hilo litasafirisha mafuta ghafi kutoka Ziwa Albert kwenye mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Inakadiriwa kuwa ziwa hilo lipo juu ya mapipa bilioni 6.5 ya mafuta. Wanamazingira wanajaribu kuzuia mradi usiendelee, wakihoji kuwa ni tishio kwa mifumo ya ekolojia na utasababisha maelfu ya watu kuachwa bila makazi. Karibu watu 16 wamekufa kufuatia mvua kubwa iliyowahi kunyesha nchini Ecuador katika kipindi cha miaka 20 na kusababisha maporomoko ya ardhi katika mji mkuu wa Quito. Tope na mawe yalikuwa yanaporomoka kwenye miteremko ya volkano Pichincha na kufunika uwanja wa michezo na nyumba 8 pamoja na magari. Watu 32 walijeruhiwa. Inahofiwa watu zaidi huenda bado wamefunikwa chini. Shirika la ndege la Ethiopia limerejea tena safari zake za ndege aina ya Boeing 737 Max kwa mara ya kwanza tangu ajali itokee karibu miaka 3 iliyopita na kuua watu wote 157 waliokuwemo ndani na kusababisha ndege hizo kusimamishwa kote duniani. Ndege nambari 302 kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi ilianguka dakika 6 tu baada ya kupaa kusini mashariki mwa mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa Machi 2019. Miezi 5 baada ya ajali kama hiyo kutokea nchini Indonesia na kusababisha vifo vya watu 189. Sasa tuungane na mwandishi wetu Peter Mwangangi kutoka kitengo cha biashara BBC akiwa Nairobi. Karibu sana Peter Mwangangi. Kwa nini wakati huu Ethiopia imeamua kurejesha safari hizi? Wameangalia nini? Samahani.
Na uamuzi wa leo umeafikiwa baada ya mchakato ambao umechukua muda wa miezi 20 hivi wa kudhibiti na kukagua usalama wa ndege hiyo aina ya 737 Max, na ni ukaguzi ambao ulihusisha wahandisi, marubani, wafanyikazi wa ndege hiyo, na wanasema kwamba shirika hilo la ndege limesema kwamba kufikia sasa limeridhika kwamba hitilafu zilizokuwepo zilizosababisha ajali sasa zimeondolewa, na ndiposa leo hii tukaona takriban abiria 50 hivi wakiabiri ndege hiyo kutoka uwanja wa ndege wa Bole mjini Addis Ababa, Ethiopia, na kuzunguka anga ya Ethiopia na baadaye kurejea ili kuonyesha kwamba wana imani na safari hizo za ndege hiyo. Na miongoni mwa abiria hawa kulikuwepo mabalozi na mawaziri na vilevile wafanyikazi wa serikali, wanahabari na abiria wengine.
Kwa hiyo wameridhika na usalama wake. Kulikuwa na ile kesi ya wale ambao waliathirika na ajali hiyo ya ndege. Je, tunajua kama fidia wote wamelipwa ama kesi hiyo ilikwenda vipi?
Kesi hiyo tuliona kwamba mwaka jana shirika la Boeing ambalo ndilo lilitengeneza ndege hizo likikiri ama likikubali kuwajibika kutokana na ajali iliyotokea nchini Ethiopia na kusema kwamba itafidia jamaa na jamaa wa familia ama itafidia familia za watu waliofariki katika ajali hiyo. Lakini Esther, kufikia sasa hakuna fidia yoyote ambayo imelipwa.
Wanasema watalipa nini ama hakuna habari?
Hakuja kuwa na taarifa zozote leo kuhusiana na ajali hiyo wala fidia kutolewa, lakini kumbuka kwamba hili si swala la shirika la ndege la Ethiopia. Hili ni swala la shirika la ndege la shirika la Boeing ambalo ndio lilitengeneza ndege hilo. Kwa hivyo ni swala ambalo ni la kufuatiliwa, lakini hakuja kuwa na taarifa zozote kuhusu ni lini na ni kiasi gani ambacho kitatolewa kwa familia hizo.
Tukizungumzia shirika la ndege la Ethiopia, imekuwa muda tangu watumie ndege hizi. Kuna makadirio yote ya hasara ambayo pengine wamepitia?
Mwaka wa kifedha wa 2020 na 2019 ambapo ndio ajali hii ilipotokea, faida ya shirika hilo ilishuka kwa asilimia 29.5, lakini sio kushuka huku hakukusababishwa tu na ajali hii. Vilevile kulikuwa na janga la korona ambalo lilitatiza usafiri kote duniani. Kwa hivyo hatuwezi tukajua kwa sasa ni kiasi gani cha hasara ambacho kilisababishwa na ajali hii.
Naam, shukran sana Peter Mwangangi. Peter Mwangangi huyo kutoka Nairobi.
Matangazo yetu ya hapa hapa mubashara pia kupitia Facebook na YouTube. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Bunge la Tanzania limempitisha Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa spika wa bunge hilo katika uchaguzi uliofanyika mapema hii leo jijini Dodoma na kushirikisha wagombea wengine 8 kutoka vyama vya kisiasa. Tulia aliibuka kidedea. Uchaguzi wa spika mpya unafuatia kuachwa wazi kwa nafasi hiyo baada ya aliyekuwa spika Job Ndugai kujiuzulu mapema mwezi jana. Abubakar Famau ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Vikao vya bunge vimeanza rasmi hii leo hapa jijini Dodoma katika mji mkuu wa Tanzania. Shughuli kubwa iliyofanyika bungeni hapa ilikuwa ni kumchagua spika mpya. Jumla ya wagombea 9 kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa ikiwemo chama tawala CCM walijitokeza kuwania nafasi hiyo.
Niko hapa kuomba kura ya kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitajitahidi sana kusimamia haki za msingi za bunge.
Hata hivyo, Dr. Tulia alionekana kuwa na nafasi kubwa ya ushindi kutokana na idadi kubwa ya wabunge wa chama chake. Hii ilikuwa ni dhahiri baada ya kuibuka mshindi kwa kupata jumla ya kura 376 ambayo ni sawa na 100% ya wapiga kura.
Kama tulivyoshikamana leo, basi tuendelee kushikamana katika kuwatumikia wananchi wenzetu na kusimamia maslahi ya taifa letu.
Licha ya wengine kupata kura 0, lakini walionyesha kuridhishwa na matokeo.
Matokeo lazima kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na nimepokea tu vizuri matokeo.
Ndio ninaposema najisikia vizuri kwa sababu si niliwaomba. Kwa hiyo niliowaomba wao wameona kuwa mimi sasa hivi sifai hata kupata kula moja, lakini naamini mwakani nitapata kula 100.
Tulia alianza kama mbunge wa kuteuliwa na hatimaye kushika nafasi ya naibu spika kwa miaka 6 chini ya aliyekuwa spika wa bunge hilo Job Ndugai. Kuchaguliwa kuongoza muhimili huu kunafungua ukurasa mpya na vile vile kunaongeza idadi finyu ya wanawake ambao waliwahi kuliongoza bunge hili. Ingawa mchakato huu umekamilika, lakini kuna wengine wanahoji uhalali wake.
Kwa kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania ilishindwa kufafanua vizuri tofauti kati ya National Assembly pamoja na Parliament, na sisi tunataka ukatiba uwepo, kuheshimu kwa katiba. Ndio maana tunakata rufaa, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mujibu wa katiba, ninaamini Tanzania tunao maspika wawili.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na idadi kubwa ya wanawake wanaochaguliwa kushika nafasi mbalimbali serikalini, huku baadhi wakihoji kigezo kinachotumika ni utaalamu au jinsia. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Aliyekuwa mwandishi wa BBC Zuhura Yunus ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya rais nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi huo leo. Awali nilizungumza na Bi Zuhura ambaye amekuwa mtangazaji hapa BBC Dira ya Dunia tangu mwaka 2014, na kwanza nilimuuliza alivyojisikia wakati taarifa za uteuzi wake zilimfikia.
Nilikuwa nimelala kawaida mimi simu yangu kweli nakuwa na watu wengi nawasiliana nao kwa WhatsApp na nini. Sasa nimeamka nakuta simu za kawaida zimepigwa. Sio kawaida, kawaida mtu akinipigia anipigia simu ya WhatsApp. Kwa nimeamka nikashangaa mbona kuna watu kadhaa wamenipigia na hawana desturi ya kunipigia simu. Na mimi mara nyingi nikiona simu kama hivyo nawaza kifo. Kwa kidogo nikasema he, kuna nini kimetokea? Alafu baada ya sekunde mbili nikapata ujasiri, akanipigia mtu, yupo rafiki yangu mmoja yuko Tanzania, akanipigia kwa WhatsApp, nikasema ngoja niipokee. Mbona ananipigia? Kupiga naona anapiga kelele, hongera, hongera. Ala, nikasema hongera hongera bwana. Ndio ikabidi sasa niingie WhatsApp sasa kuona kwani kuna nini. Ndio sasa nikakuta.
Kwa hiyo unasema haukutarajia kabisa?
Sikutarajia, niko zangu na usingizi wangu buheri, hata habari sina. Kwa hiyo ndio yeye ndo akanishtua sasa, ndio nikaanza kuona message zote na simu sasa ambazo mpaka sasa hivi nimeshindwa kuzijibu.
Unafikiria utaleta mabadiliko gani? Kwa sababu unajua ni wadhifa ambao wengi wana matarajio mengi. Wewe ukifikiria, ukiwaza, changamoto gani ulipitia kama mwandishi wa habari ambazo wewe sasa ukifika pale utaleta ndo sasa umefanya mabadiliko?
Kama ulivyosema, kikubwa pale ni mawasiliano, na kama ulivyosema tumekaa muda mrefu, tunajua kupata watu ilikuwa wakati ule kuzungumza na sisi, wakati mwingine inakuwa ni mtihani, na wakati mwingine unakuta taarifa wanazo, lakini labda tu hawajui jinsi gani ya kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo nadhani jambo moja ni hilo, kuweka muungano mzuri wa baina ya Ikulu ya Rais Samia na wizara zake na waandishi wa habari wa ndani na wa kimataifa. Kwa hiyo nadhani kuwe na hali nzuri ya kuwasiliana na namna tunavyowasiliana. Kwa hiyo nadhani kama hilo nikiweza kufanikiwa nitashukuru sana, kwa sababu na tusikimbiane. Umeshafahamu wewe mwenyewe unajua, wakati mwingine unatafuta mtu hatuongei, hawataki kuongea na sisi, lakini nadhani tu wakati mwingine wanakuwa hawajui jinsi gani ya kuongea na sisi. Kwa hiyo na mimi najiita sisi lakini ndio hivyo waandishi wa habari, maana bado ni mwandishi wa habari, lakini nadhani ni hiyo namna gani ambavyo tutaweza sasa kuwasiliana vizuri zaidi.
Uliwahi fikiria kwamba pengine utaweza kufika katika nafasi kama hii?
Hata siku moja ya maisha yangu. Na mimi tangu nimeanza kazi, unajua nimefanya kazi na sekta binafsi. Sijawahi kufanya kazi serikalini, na hii nafasi ndo hata siku moja haijawahi hata kunipitikia.
Sasa ndo unaingia pale kwenye siasa zenyewe, unafikiri utamudu?
Tamudu. Najua changamoto zitakuwepo, lakini nadhani hata katika muda wote ambao nimefanya kazi ya uandishi wa habari, nadhani kuna hali fulani ya kuheshimiana. Kwa hakika mahusiano hayakuwa mabaya sana. Zipo changamoto ambazo tumezipata na tumezishuhudia, lakini kwa ujumla, kwa asilimia kubwa nadhani sasa hivi labda nitawaelewesha zaidi kwamba
Utaikumbuka BBC kwa njia gani?
Nyingi sana. BBC imenikuza sana kwenye habari hasa za kimataifa. Yaani na kila jambo la kushukuru. Yaani hapa mimi Zuhura Yunus kama mwandishi wa habari, BBC imenilea na nimepitia katika mikono mingi, maanake nilianza redio kama unavyojua, BBC radio mpaka nikaja television. Kwa hiyo kuna mikono mingi sana ambao walinikuza, nimejifunza mambo mengi kwa kweli.
Hongera sana Zuhura Yunus, sote hapa BBC Dira ya Dunia tunakutakia kila la heri katika wadhifa wako huo. Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kupitia redio wa shirika asubuhi na jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mtandao kabambe wa reli ya Afrika Kusini wa kilomita 30,000 unasambaratika. Umehujumiwa na wahalifu ambao wanatoa nyaya za juu, nguzo za taa zinazoruhusu treni kupita, hata mataruma ya reli yenyewe yanaibiwa. Uharibifu wa miundombinu ya reli unaofikia thamani ya dola zaidi ya milioni 150 ulianza kutokea tangu mwaka 2020. Huo ndio ukubwa wa uharibifu uliofanyika, ambapo utachukua miaka mingi kwa mfumo mzima wa mtandao wa reli kuanza tena kufanya kazi yake. Uharibifu huo ulitokeaje? Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ndivyo kituo cha treni cha Jandswoord mashariki mwa jiji la Johannesburg kilivyobakia miaka miwili tu iliyopita, wakati Afrika Kusini ndiyo kwanza ilipozuia watu kutoka nje ya majumbani mwao. Abiria na treni zilikuwa zikimiminika kupitia hapa. Sasa kwa nini mambo yameharibika kiasi hicho? Kusambaratika kwa mtandao huu wa reli kuliibuka wakati watu walipozuiliwa kutoka majumbani mwao mwezi Machi mwaka 2020. Kampuni ya reli Prasa ilifuta mikandarasi yote ya usalama kutokana na shutuma za ufisadi za wakandarasi. Katika ukaguzi wa vituo vya treni vilivyofanyiwa ukarabati mjini Cape Town, waziri wa uchukuzi Fikile Mbalula anaamini baadhi ya wizi uliofanyika ulipangwa.
Baadhi ya uharibifu uliofanyika hapa uliendelea bila kukoma. Baadhi ya uharibifu huu umefanywa kwa makusudi. Hatuwezi kusema uharibifu huu umefanywa na nani kwa sababu hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa, lakini ni wazi kuwa wale waliokuwa na maslahi yao kuhusu mikandarasi ya usalama katika kampuni ya Prasa ndio walikuwa mstari wa mbele.
Bila ya kujali wa kulaumiwa, watu maskini ndio wanapata shida kwa sababu njia nafuu ya usafiri ina utata, lakini pia treni sio za kutegemewa sana, kitu nilichokipitia mara ya kwanza treni yangu iliposhindwa kufika Cape Town kutokana na tatizo.
So this is the station.
Msafiri huyu anasema safari fupi, lakini inahitaji dakika nyingine 10 au 20 hivi kufika. Hata hivyo, safari yetu imekatizwa kwa sababu kuna tatizo. Wanaolazimika kupanda mabasi ya gharama ni watu wa kawaida, ndio wanaosumbuka.
Nimechoka sana kwa kweli, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 hali hii imekuwa ikiendelea tu, husikii kuombwa msamaha wowote ule.
Udhaifu wa treni za abiria na mizigo unasababisha athari mbaya za kiuchumi.
Kuna uhusiano kati ya uwezo wetu dhaifu wa kubeba watu kwenda na kutoka makazini kwao na pia kubeba mizigo kuipeleka bandarini na kurejea. Kuna uhusiano baina ya hali hiyo na ukuaji wa uchumi wetu.
Katika nchi yenye viwango vikubwa vya ukosefu wa ajira na umasikini, ni watu masikini ndio wanaopata shida zaidi kutokana na huduma dhaifu za treni, zikizidisha ukubwa wa hali isiyo ya usawa nchini Afrika Kusini. Chama Omari Matata, BBC.
Burkina Faso wanakutana na Senegal kwenye nusu fainali ya kwanza ya Kombe la Mataifa ya Afrika kesho mjini Yaounde. Mshindi wa kesho atakutana na mshindi kati ya wenyeji Cameroon watakaocheza na Misri siku ya Alhamisi kwenye fainali siku ya Jumapili. Salim KIKEKE amerejea tena Cameroon na kututumia taarifa hii.
Tangu mwaka 1987 Senegal na Burkina Faso zimekwisha kutana mara 12. Senegal wameshinda mara 3, Burkina Faso wakishinda mara 2 na mechi 7 wakitoka sare. Sare kesho haitatosha watakapokutana hapa kwenye uwanja huu wa Ahmadou Ahidjo uliopo mjini Yaounde. Lazima mshindi apatikane kwenda fainali na mshindi atapatikana hapa. Na tunapozungumzia fainali, Senegal wamekwisha cheza fainali na vile vile Burkina Faso wamecheza fainali. Senegal walicheza fainali mwaka 2019 nchini Misri wakifungwa na Algeria, na Burkina Faso wenyewe walipoteza 1-0 dhidi ya Nigeria mwaka 2013 katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yaliyofanyika nchini Afrika ya Kusini. Katika mechi hii watakuja kukutana hapo kesho, Burkina Faso hawajapoteza katika mechi 10 kati ya 11 walizocheza, wakitoa sare 5 na kushinda mechi 5, lakini Senegal wao katika mechi 11 zilizopita hawajapoteza mechi hata moja, wameshinda mechi 8 na kutoka sare mechi 3. Na mchezo wa kesho bila shaka yoyote utakuwa kusisimua sana kwa sababu manahodha wa timu zote mbili wanacheza katika ligi kuu ya England, Sadio Mane akicheza Liverpool na Bertrand Traore nahodha wa Burkina Faso akichezea Aston Villa. Kwa lugha ya michezo tunasema mwamuzi ni dakika 90 au hata kwa mikwaju ya penati ambayo tutaiona hapa kesho, mchezo ambao tutautangaza BBC Ulimwengu wa Soka moja kwa moja.
Salim KIKEKE akiwa Cameroon. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile inayozungumzia ushindi wa kiti cha uspika wa Dr. Tulia katika bunge la Tanzania. Pia tuna makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Mawaziri wakuu wa Uingereza na Poland wanatembelea Ukraine kukiwa na taarifa za mipango ya kusaini makubaliano ya pande tatu, huku mzozo kuhusu Urusi kuongeza wanajeshi karibu na nchi hiyo ukiwa hauna dalili za kukwisha. Kwa habari hizo hatuna cha ziada, ungana nasi kesho tena. Mimi ni Esther Kahumbi, kwa heri.